Unajua wewe unanichanganya sana. Eh? Sasa nini hii umefanya?
Hivyo na akili timamu kweli? Mimi shida yangu ilikuwa ni pesa. Alafu kumbuka biashara mimi dada yangu kashanipa pesa yangu milioni 20, ndio wewe unataka nifanye nini? Eh? Hivyo una akili kweli wewe? Hebu achana na mimi bwana wewe. Shamba nini wewe?
Nisikilize kijana. Mimi naona wewe huna shida ya pesa. Eh? Kwa sababu yani umechukua milioni 20 unaacha milioni 30. Eh? Yani nimekuahidi kuwa nitakuongezea milioni 10. Eh?
Bro, mambo yako mimi hayanihusu. Alafu ni ushamba unaotaka kuniletea. Umesikia? Mimi biashara ndugu yangu, nitabaki kwa mimi ndugu yangu tu. Alafu sasa mimi shanipa milioni 20 yangu. Yale kuja kuleta hapa ni ushamba wa hali ya juu. Alafu nikwambie kitu. Chunga sana mwanangu. Mimi sio mtu wa kawaida. Nitakuzuru siku moja.
Yaani kama ungekuwa unajua uchungu wa ndugu, basi usingekubali kazi hii kuifanya. Wakati mara kwanza ulinikubalia kabisa na tukapanga mpango ukawa.
Unajua bro, unanichekesha sana. Alafu wewe akili hauna wewe. Wewe hauna akili hata kidogo wewe. Shida yangu ilikuwa milioni 20, pesa yangu nishapewa. Umeona? Alafu kingine nikwambie kitu, usinichukue kama mimi boya bwana wewe. Mimi biashara ndugu yangu nabaki kwa ndugu yangu. Mimi nishalipwa changu. Maswala wewe biashara tupilia mbali. Si umfuate mwenyewe akuuzie mpaka mimi nimshawishi. Alafu nikukumbushe kitu kimoja, mimi nina akili mbovu kinyama yani. Siku nyingine usije kuniita kuja kuniambia upumbavu kama huu, nitakuumiza. Umesikia? Chunga sana. Shamba mmoja.
Odi. We Kombo.
Wewe vipi?
Mimi nimepoteza simu.
Umepoteza simu?
Mimi hata sielewi.
Sasa wewe unaniambia umepoteza simu afu uelewe, sasa mimi nikuelewe nini?
Yaani sielewi kwa sababu gani? Nimepishana yule rafiki yako mdogo mdogo yule nani? Shedi. Kitendo cha kunipiga kikumbo, nimegeuka sasa ndo tunaanza kulaumiana na niomba pale samahani na nini anaondoka. Yaani ile hatua anapiga na papasa simu mimi sina mfukoni. Naenda kumsearch mpaka yeye hana.
Ah, ushaibiwa. Wewe ushapigwa.
Sasa hapo unajiuliza nimeipoteza vipi?
Hapo umeibiwa, wajinga ndo wali wao. Wajinga ndio wali wao.
Kwa hiyo mimi wali wao.
Wewe sio wali, ila wajinga ndo wali wao.
Aya.
Ushaibiwa.
Kwa hiyo nimeibiwaje? Yaani aliyeiba nani?
Ah. Kwanza si walikuwa wawili?
Alikuwa mmoja.
Ah, walikuwa wawili, wewe umeibiwa.
Pishana mtu mmoja kabisa njiani, tulikuwa wawili tu.
Hao ni lazima wawe wawili. Wewe unabishana ukweli. Hadi kumbukumbu.
Alikuwa mmoja jamani, yani nimepishana na mtu huyu kanipiga kikumbo huyo rafiki yako mmoja. Ile pa nageuka simu sina mfukoni. Isitoshe nimemsearch mfukoni mwake hana simu.
Ndio maana nakwambiaje? Wewe tatizo lako na kaza fuvu, unashindwa ku yani mimi nakuelesha kitu unajifanya wewe uelewi. Hao walikuwa wawili, lazima wawe wawili kwa sababu ndio maana yani hapo ulipomsearch simu wana.
Mbona sikumbuki jamani? Nimepishana na mtu mmoja.
Yaani wewe umeibiwa hadi kumbukumbu wewe. Yaani walikuwa wawili, ndio nakwambia kabisa. Kwa hiyo hamna mtu yoyote uliyemuona nyuma yake anapita. Alipopita, alipokupigia kikumbo tu. Hamna mtu mwingine aliyopita.
Kumbe ni wewe.
Samahani sister, bahati mbaya tu.
Sasa unatembeaje njiani hapa uoni ndugu yangu wakati unaona mimi natokea huko unatokea huko mpaka unanipush kiasi hicho? We kaka, samani.
Sister, nisikilize kwa makini. Tumepishana pale, sijachukua simu yako, ni search.
Sasa mbona sina jamani wakati tumegongana na wewe hapo na kitendo cha kugeuka hivi naangalia simu sina.
Ni search, ni search. Kama nimechukua simu yako. Wewe sister vipi?
Sasa takuwa nimeipotezea wapi? Ah. Hii kali. Uwezo wa kimataifa.
Ndio umekumbuka eh?
Yaani kitendo cha hivi simu mfukoni sina.
Kwa hiyo huyo mwenzako hujafanikiwa kuona sura yake.
Sijamuona, amepita amevaa kofia kajifunika sura, simjui wala hata simfahamu.
Ndio hivyo sasa ushapigwa. Sema umesikia? Mimi najua jinsi ya kuipata simu yako.
We. Ayo unaenda kuitoa wapi?
Wewe tulia. Hii kesi ya mjumbe, si ushaifikisha? Tulia.
Masiara.
Mimi najua jinsi gani ya kupata. Wewe muhimu ushanifikishia mimi. Simu yako inapatikana.
Masiara.
Sio masiala. Wewe simu kuja kunifikishia mimi. Kwa hiyo mimi ndo nakwambia sasa.
Kweli?
Kweli simu yako inapatikana. Wewe subiri hapa nichukue mazingira yangu nika.
Hai. Kweli. Kuna wizi hapa duniani. Sijawahi kuona.
Ndio kuona. Sasa hivi ndo naona.
Alafu umejuaje kwanza yote?
Sasa sina wa michezo yangu ya sasa nimestaafu, nimeacha, nimekuwa.
Eh?
Nimekuwa mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo
Twende wote basi.
wapi?
Si unaenda kuchukua simu?
Wewe tulia. Tuliza Mungu mtoto wa kike. Tena hapo unaweza ukajiongeza, eh? Na ukuta ndani ukaingia ndani nini hapo? Fresh, mimi naenda kukuletea simu yako. Wewe usiwaze wala nini, sawa? Wewe tena kuja, sawa?
Wewe nenda basi.
Nakuja.
Ongea ukweli.
Oi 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 oi.
Oh, familia. Sanitizer. Ah, shega kama kawaida.
Vipi wanangu?
Rudi tu.
Wanangu nyie mnajua. Yaani kwa sekta ya kujua nyie mnajua. Yaani nimefanya vile vile.
Sasa mtoto kawaka. Kawaida, si unaelewa ta familia.
Mtoto anaambiwa kaja mwenyewe. Oh Kombo, nimeibwa simu, sijui mimi sijui nifanyeje, sijui na nini.
Ah. Eh bwana.
Oh, mwanangu sikiliza, unajua michongo hiyo sasa unapotugiaga huwa anaangalia hata mazingira. Sasa hivi watu ungekamata ingekuwaje mwanangu?
Wewe ushafuata maelekezo au hujakama? Kwani umekamatwa? Sijakamatwa mwanangu. Sasa sikia basi. Nipeni basi hiyo simu basi.
Ah, simu tena?
Tushauza kitambo.
Hiyo inakuwa sio kweli. Unajua hizo hapa zinakuwa dharau, afu hiyo simu ya shemeji yenu. Nyinyi mnauzaje simu wakati mimi naelekeza vitu vingine na nyinyi mnafanya vitu vingine? Ah. Nipeni simu, acheni utani bwana.
Sikiliza, wewe utafidia na shemeji, sisi tutafidia na simu.
Ah. Hizo dharau bwana. Nipeni simu, simu ya shemeji yenu bwana. Mbona mnaleta mambo ya ajabu wanangu? Sasa mimi nitampataje yule mtoto?
Sema mwanangu sometimes unazingua kinoma, tantalila nyingi. Sasa kuongea maneno maneno ya nini sasa?
Ah, sio maneno maneno.
Acha kuongea kama hivyo. Wewe mtoto wa kiume jikaze. Wewe vipi babu?
Sio tantalila mwanangu wewe mzigo. Hapo fresh. Maana yule mtoto yule bila hii mimi siwezi kumpata. Sasa hivi lazima nimpate kwanza, kashaanza kulegea mwenyewe.
Alafu mwanangu, labda tu nikwambie kwamba kitu kimoja. Sio wanangu tunashinda mtaani na njaa. Kama vipi tu tukija pale gengeni watu stay hata ndizi kidogo tunapata kushiba.
Kwani wewe bangi unavutaga kwa lako?
Hata kama wanao tunashinda na njaa tule, hatuelewi.
Achana naye mzambole nyingi. Wewe umemsahau?
Santa moja anazingua wewe.
Ah. Hawezi wewe.
Sema bali wanangu, baadaye si mtakuja.
Ah, baadaye tutatibuka.
Baridi mkija utawala, si unajua?
Sasa haina hiyo.
Wanangu nyinyi mnajua, mtafika mbali.
Ah.
Unajua?
Sema mimi kwa mimi upande wangu na ushauri mmoja kwa ndugu yangu hapa. Wewe mwanangu ongeza kula wewe. So ile unapoenda kupush pale ile unapepesuka inatakiwa unakaza mtoto wa kiume.
Hizo itikeli zako nitakubadilikia sasa hivi.
Angalia kimbambana hata kumbadilikia mtu. Yaani mwanangu jionee huruma na huo mwili.
Ah, mzinguaji, si unajua tena.
Utauponza.
Haina hiyo kaka.
Oh, baridi basi.
Sasa haina noma familia.
Oh oh yeye
Baridi
Utawala nini?
mwanangu.
kaka, haina noma.
Baridi mimi ngoja nikamalize mchezo.
Haina hiyo familia.
Nani? Kombo.
Vipi?
Shwari.
Naona ulikuwa umelala.
Ah, nimechoka. Si unajua kali nitenda wapi? Niambie umefanikiwa?
Wewe acha tu.
Nini?
Wameuza.
Jamani. Sasa wanauzaje simu ya watu? Ah, jamani watu. Wanapenda kurudishana nyuma. Sasa mimi natoa wapi hela kununua simu sasa hivi sasa?
Ndio hivyo nimechelewa mpaka wameuza. Na hapo mimi sielewi nafanya.
Sasa ulisema unawafahamu jamani, imekuja tena wameuza.
Sasa ni kuwafahamu ndio hawezi kuuza.
Ah.
Sasa kurudishana nyuma. Sasa mimi natoa wapi hela sasa hivi? Natoa wapi? Mimi sina hela sasa hivi. Laki nne sijui laki nne hiyo mimi naitoa wapi sasa hivi? Ah jamani. Ah.
Hii hapa bwana, naona pressure shaanza.
Jamani. Asante.
Njoo bwana, mwili wako. Mbona maudi, njoo basi. Njoo tena.
Amna, asante. Jamani, simu yangu haki ya Mungu.
Hamna kilichobadilika. Kama kipo kilichobadilika, niambie mimi nikafanya kazi yangu sasa hivi.
Yenyewe. Yenyewe yani. Ai. Asante jamani.
Sasa Kendi, simu yako nishakupa. Vipi sasa kuhusu swala langu?
Swala gani?
Sasa Kendi, kila siku mimi narudia neno moja tu.
Kama ni kuhusu hilo swala, mimi yani sasa hivi ndo naanza kukufikiria yani kidogo, yani kidogo. Umeanza kuingia moyoni sasa nianze kukufikiria. Kwa hiyo sasa endeleza yani yale kama ndo ulikuja yaacha, si kuna umeacha unafanya nini? Yani sasa hivi ndo kidogo yani si unanielewa?
Yaani unajua mimi nimeacha vitu vingi kwa sababu yako, najua nimeacha bangi, sasa hivi navuta mara moja moja kwa wiki, bangi navuta mara moja, sigara sasa hivi pombe, yani vyote mimi nimeacha kwa ajili yako. Kwa unavyokuwa nafanya hivyo, mimi mpaka sasa bado unanifikiria tu, sasa ndo nini?
Kwani wazee wa zamani walikuwaje?
Hao wazee wa zamani, mambo ya Kihindi hayo. Unaona subiri mpaka mimi nife ndio niambie wewe ninakupenda sijui nini, muda mimi nishakufa.
Hamna, umeona hilo ulilofanya leo. Yaani hapa sasa kidogo umeanza nianze kukuweka moyoni, nianze kukufikiria. Yaani kwa hiyo kama kulikuwa kuna mengine hujayafanya huko nyuma yafanye ili nikufikirie kwa ukubwa zaidi.
Usinifanyie hivyo mimi mtoto wa mwanamke mwenzio eh?
Wewe kwamba unishike nani?
Kwa naona mfupa bahati mbaya. Sasa unaenda wapi?
Naenda kulala sana jua ile mimi nitaenda.
Unaenda kwa peke yako?
Shachoka maswali yako bwana, nimekwambia naenda kulala.
Na mimi basi hata hiyo imeenda.